Bwana, siku moja nimekaa zangu nyumbani, sina hili wala lile. Mtu akikwambia sina hili, maana yake nilikuwa sina harakati yoyote kwa wakati huo, nilikuwa nimekaa hivi nimepause, sina harakati yoyote kwa muda huo. Sasa bwana, nikawa nimepokea simu ya mdogo wangu mmoja anaitwa Mbena DJ. Akawa amenipigia simu kama, mwanangu, wewe, niko mtaani kwetu hapa. Sasa kuna jamani msanii yuko hapa. Mimi nikamwambia msanii mtaani hapa natafuta kitu gani? Akaniambia bwana, kuna jamaa hapa ni msanii kweli, njoo tumfanyie interview. Nikamwambia kweli eh. Sasa sawa, nikaenda. Kufika pale bwana, nikamwona dogo mmoja hivi. Nikamsalimia. Sasa kwa sababu mimi nimeshaambiwa ni msanii na nikaona namna alivyovaa anavyoonekana, nikajua ili sanii kweli. Basi bwana nika kwa sababu jamaa alikuwa anajiandaa pale, msanii lenyewe alikuwa anajiandaa, nikasema sawa, ngoja nimsubiri nimsikilizie, afu tufanye naye tumuulize maswali mawili matatu, afu tuangalie namna ya kumsupport watu wa EkaFaes kama kawaida. Sasa bwana, tukafanya naye kipindi pale, tumefanya naye interview sio ya nini, malizana naye pale. Moja kati ya swali ambalo nilimuuliza nikamwambia hivi, nyimbo gani amerekodi na ni nyimbo kali na imefanya vizuri? Akasema hiyo nyimbo inaitwa Hakuna Kuchoka, na yeye akawa anajiita J Smith. J Smith, nafikiri hata yeye mwenyewe pia alikuwa anaikosea jina lake, alikuwa anajiita J Smith. Nikasema sawa, J Smith. Baada ya kumalizana naye pale, mimi kama kawaida lazima uende uka edit ukafanye nini nini na nini na nini, nikaa nimetoka pale. Sasa wakati na niko njiani narudi ili ni edit sasa ni bwana tulipandishe mimi sasa nikaa nasema alisema nyimbo yake iliyofanya vizuri ni Hakuna Kuchoka, ngoja niangalie nikaiangalia YouTube kwenda kusearch hiyo nyimbo na msanii naye muona jina ni lenyewe, na ile nyimbo bahati nzuri pale aliimba tena, alikuwa ameimba akapela. Hakuna Kuchoka ni sawa, hii hapa jina ni lenyewe, lakini sura sio yenyewe.
Ng'ombe wa maskini hazai, kila siku vita wanangu, hakuna kuchoka.
Oya gache bugusa tena.
Nikasema tena shida inakuwa ni nini? Nikasema labda ni download nisikize vizuri. Kuisikiza ni kama yeye alivyokuwa ameichapa akapela bwana.
Asubuhi kumekucha, ni siku nyingine, ndo hakuna kuchoka mazee. Tuseme asante kwa pumzi ya bure, maana ingekuwa noma ise. Jana ni patupu, leo tusichoke, riziki mafungu dozee. Giza ndo ishara ya mapambazuko, nuru inapotaka itokee. Mwaka umepita, sina hata bebe.
Lakini inakuwa ina tofauti kidogo. Kumbe bwana yule dogo bwana alikuwa ameniingiza mimi mitini. Yaani tuseme Mbena DJ yeye na jamaa yake na hilo sanii lake walikuwa wameniingiza mimi mitini kwamba yeye wao walianza na yeye ni msanii, lakini kiukweli jamaa sio msanii. Huyo J Smith ni kaka yake. Nikaangalia nikakuta ni mshikaji ambaye yeye kwanza ni mtu mkubwa. Kama ni support bado anahitaji, lakini sio kwa hivyo nilivyokuwa nadhani mimi kwamba ni mtu ambaye atakuwa yuko down sana. Kitu kingine pia ni namna yule dogo anajaribu kutoka na miondoko. Yaani huyo J Smith ni kumbe ni brother yake. So wakati mimi nimeweka moja ya clip za yule dogo huko TikTok, ndo nikakuta huyo J Smith sasa kuna jamaa amekuja kumtagi pale. Wakati amemtagi imefikia hatua mpaka nikapata mawasiliano na huyo mshikaji. So ni kitu ambacho sijapenda. Kwanza mtu anatakuwa wanajua kuja kufanya kitu na mimi au na mtu yoyote yule ambaye anafanya vitu kama hivi, alafu ili hali sio chako na unasema ni chako, hii inaweza kutusababishia matatizo sehemu nyingine. Kwa mfano, ile siku ingeonekana amemtarget mtu ambaye ni mtu ambaye tuseme sio ndugu yake, sio nani, hamjui afanye nini, alafu anasema vile vitu ni vyake, vinaweza vikaleta mka. Huwezi kujua bwana, mambo yanakuwaga ni mengi.